Jamani, mtu anapokuambia kitu msikilize vizuri, na ukisikia mtu anaongea kuhusu kitu cha uchawi, labda amekutwa na kitu cha uchawi au kuna kitu kimefanyika kwenye maisha yake, my friend, msikilize vizuri, na akikuonya msikilize. Huyu dada anasema kuna nyumba alihamia. Alipohamia kwenye hiyo nyumba kulikuwa kuna wapangaji wawili, yeye akawa watatu. Alipofika hapo, kuna mpangaji mmoja akamwambia usiwe na mazoea na huyu mama ambaye yupo kwenye hichi chumba, kwa sababu huyu mama huwa na mambo ya kishirikina shirikina. Huyu dada alisikia, huyu dada hakusikia. Anasema kwa macho yake yeye alivyokuwa anamuona huyo mama, alikuwa anamuona kama mama mzuri, ana sura nzuri, ana roho nzuri. Kila asubuhi alikuwa akiamka, huyu mama lazima aje amgongee mlango, amuulize, "Hey, jirani vipi, jirani vipi?" Wakaenda hivyo wakawa na urafiki. Lakini anakuambia alikuja kunotice, kwa sababu huyu dada ana mtoto, alikuja kunotice kwamba huyu mama kila anapokuja kutaka labda waongee, wapige story labda mchana au ile jioni, anakuja anamwambia nishamaliza kazi zangu, njoo basi hapa tukae tuongee kwa sababu nimeboeka. Na yeye kwa sababu ni single mother, mume wake hana mume actually, anaishi mwenyewe na mtoto wake, akawa anaona haina shida, na vile ni mtu mzima, akawa anaona anaweza akanisaidia kwa masuala ya mtoto wangu. Akasahau alichoonywa, akasahau yule dada alimwambia kwamba huyu mtu ni mchawi, akawa anaenda anakaa anapiga naye story. Lakini anakwambia alinotice akiwa amekaa naye, macho yake yote, yani huyu mama macho yake yote yanakuwa kwa mtoto wake, anakuwa anamwangalia tu mtoto wake, anacheka naye, anacheza cheza naye, yani hata wakiwa wanaongea, mfano labda akamuuliza mama, umenisikia nilichokiongea? Mama anaitika ndio, lakini akimuuliza tulikuwa tunaongea nini, mama hajui, haelewi. Akili yake yote na mawazo yake yote yapo kwa huyu mtoto wake. Siku moja akamuuliza, akamwambia hivi, unajua mama kwa sababu anamuita dada, akamwambia dada, hivi unajua mimi nime notice kitu kimoja. Tukiwa tumekaa wote hivi, tukiwa tumekaa wote hivi tunaongea, kitu ambacho nakuonaga unafanya nini, naonaga concentrate yako yote inakuaga ipo, concentration yako yote inakuwa ipo kwa mtoto. Akamwambia unajua yani nime notice huyu, unajua watoto wanakuwaga yani na wako pure, nyota zao ziko pure, yani roho zao nafsi zao zote zinakuwa ziko pure. Kwa hiyo ndio maana nampenda mtoto wako kwa sababu yani ana nyota nzuri. Yani simaanishi nyota nzuri kwa ubaya, yani namaanisha yani nafsi yake ni nzuri, yani watoto wana huu mvuto tu ambao yani natamani mimi ningekuwa nao. Dada akasema unatamani ungekuwa na nyota na mvuto ambao mtoto anao, mbona sijakuelewa? Akamwambia hamna, sijaongea kwa ubaya, usije ukanifikiria vibaya mdogo wangu, nimeongea tu, nimesema hivyo. My friend, unaacha kukimbia. Basi anasema kuanzia hapo akawa subiri jamani, kuanzia hapo akawa kama ameanza kuogopa, yani ameanza kuogopa kwa sababu alikaa akafikiria akasema huyu dada inawezekana hata urafiki aliokuwa anataka urafiki na mimi sio urafiki, ila ni kwa sababu alikuwa anataka kuwa karibu na mtoto wangu. Akawa kama anajibanabana, yani akawa hayupo tena free na huyo dada. Sasa anakuambia huyu dada alikuwa anapaka ambaye yupo ndani, paka yake alikuwa yupo ndani, huwa ni paka wa ndani, hawa paka wa kizungu ambaye mara nyingi yuko ndani, hajawahi kutoka naye nje. Unaelewa? Na mara nyingi akitoka nje huwa anafunga mlango kwa sababu si ana mtoto mdogo, hataki paka awe anakimbia kimbia huko nini, kwa sababu ana mtoto hivyo. Kwa mara nyingi akawa anamwacha paka ndani, kitu ambacho I think yule mama hakuwahi kujua kama huyu dada ana paka. Siku hiyo akawa ametoka ameenda zake kununua vitu, ametoka huko ameenda zake sokoni kwenda kununua vitu, na alikuwa ana mtoto. Sasa wakati anarudi akamkuta huyo mama akiwa amesimama hapo mlangoni kwake. Akamuuliza, mbona umesimama mlangoni kwangu unafanya nini? Kumbuka huyo mama hajawahi kuingia ndani kwa huyu dada. Akamuuliza, mbona umesimama mlangoni kwangu unafanya nini? Huyu mama akamwambia, yani unajua ni mtoto wako, nimemsikia mtoto wako analia sana. Yani ulikuwa umetoka, mtoto wako analia sana. Akamwambia mtoto wangu analia sana, mbona mtoto wangu nimetoka naye na mtoto wangu hapa mgongoni. Yule dada akashuka akasema, mtoto wako ulikuwa umetoka naye, basi mimi nisikia mtoto analia ndani nikajua ni mtoto wako. Akamwambia no, sio mtoto wangu. Sasa akawa ameondoka. Sasa huyu dada akawa ameondoka. Anakuambia kesho yake wakati akawa ametoka zake kwenye mishemishe zake, wakati anarudi akakutana na huyu mama amesimama mlangoni. Sijui kwa nini hajakaa vizuri. Akakutana na huyu mama amesimama mlangoni. Huyu mama mchawi sasa amesimama mlangoni. Alipokuwa amesimama hapo akamwambia hivi, unajua mdogo wangu nilikuwa najua upo ndani nimekuletea. Alikuwa ameshika jagi fulani hivi la glasi ama jagi ya kuwekea juisi soda nini. Alikuwa ameshika jagi la juisi. Akamwambia unajua mdogo wangu nilikuwa nimesaga juisi nyingi nikaona nikuletee na wewe. Anakwambia hajui kwa nini, na hajui kwa nini hakukataa, lakini akakubali, labda kwa sababu alikuwa anaona labda huyu mama atajisikia vibaya, kwa hiyo akawa amekubali tu, akawa amepokea ile juisi. Dada huko serious. Akawa amepokea ile juisi akaenda nayo ndani na akanywa. Anakwambia alipokunywa ile juisi, unaona ule ugumu ambao ulikuwa kwenye nafsi, ule uchungu ambao ulikuwa kwenye nafsi, ule wasiwasi ambao ulikuwa kwenye nafsi ambao ulikuwa unamfanya mkatalio mama mazoea tena, ukawa umeisha. Yani akajikuta tu yuko tu sawa. Baadaye huyu dada akaja, huyu mama huko nje akaja akamfuata akamwambia, mdogo wangu unajua nimekaa kwangu nimeboeka, TV yangu imeharibika. Hapo amegonga mlango. Huyu dada badala ya kuinuka akawa amekaa, akamwambia huyu dada tuvute huo mlango upo wazi. Ndio huyu mama akaingia ndani kwa mara ya kwanza. Ndio akaanza kumwambia unajua TV yangu imeharibika, kwa hiyo ndio nimeamua nije kwako tuangalie TV nini. Akamruhusu akaingia ndani kwake kwa mara ya kwanza baada ya kunywa ile juisi. Alipofika tu yule mama akawa amekaa, ana chumba na sebule, paka wake alikuwa chumbani. Yule paka alivyotoka akamuona yule mama, akaanza kulia, akaanza kulia ile kwa hasira, analia nyau nyau, anamfuata yule mama, anaenda anamparuza kwenye mikono, kapanda kaenda karuka mpaka kwenye kochi, akawa anaenda kumparuza kwenye mabega.
Amemparuza analia, yani unajua ile analia mpaka yani dada akawa anashangaa nini, kwa sababu paka wake hajawahi kufanya hivyo. Anakuaga na wageni na wageni na wageni, lakini huyo paka hajawahi kufanya hivyo. Na mwanzo kabla hajazaa mtoto paka wake alikuwa naye, alikuwa anatoka naye, hajawahi kumuona paka anafanya hivyo. Alikuwa anamparuza paruza yule mama. Yule mama sijui ni kwa aibu, sijui ni kwa nini akawa ametoka ameondoka. Sijui unanielewa vizuri, akawa ametoka ameondoka. Sasa alivyotoka kaondoka, huyu dada hakumfuata tena, ila akawa anajiuliza sana, akawa anajiuliza kwa nini paka amekuwa like amekuwa mkali hivyo, ameanza kulia hivyo, ameanza kumporopoa mama, hajawahi kuwa hivyo paka wake. Let me tell you. Huyu dada kesho yake akawa ametoka, anasema yeye anapenda kununua vitu fresh kila siku, kwa hiyo kwa sababu ya mtoto nini huwa anamsaidiaga vitu, kwa hiyo mara nyingi huwa anaenda kuchukua vitu fresh. Akawa ametoka, ameenda huko alikoenda, alivyorudi akakuta kadude kama kamfuniko. Kamfuniko kadumu, sikana kuaga kakubwa kakubwa kale. Amekuta kamfuniko. Kwa ndani yako kamfuniko kalikuwa kama kana vitu vyekundu vyekundu. Sio damu actually, lakini kana vitu vyekundu vyekundu kwenye huo mfuniko. My friend, alichokifanya huyu dada, anakwambia akachukua kile kimfuniko akakitupa huko, akakipiga teke. Akasema kwa sababu hapo mtaani ni sehemu tu ya wazi ambapo watoto wanakuja kucheza sometimes, hata wanarushaga mawe nini, akahisi ni watoto wamekuja kucheza. Dada hauko serious. Akahisi watoto wamekuja kucheza, kwa hiyo hicho kimfuniko ni watoto wamekuja kukirusha hapo. Akakipiga teke, akakiondoa, akakiweka huko mbele. Alipopiga kile kimfuniko teke, akasikia paka wake amelia kwa maumivu, kwa maumivu ya uchungu, kama mtu ambaye amemuua yule paka, kama kamkata shingo, kasikia kalia nyau kwa nguvu. Anaingia ndani kamkuta paka kalala chini. Yuko anakufa, nakwambia. Kaenda kamshika paka, anajaribu kumnanili kumwamsha amsha, lakini paka yuko kafa, paka wa watu. Kampeleka mpaka vet, kwa sababu alikuwa alipokuja hapo mtaani anaenda katafuta vet kwa ajili ya kumpeleka huyo paka. Kaenda kampeleka paka vet. Vet anamwambia paka kashakufa, umemfanya nini? Akasema mimi sijui, yani nilikuwa tu nimekaa nimekuja nimetoka huko barabarani kutafuta vitu, nimefika. Akashindwa kumwambia yule kuhusu kile kimfuniko. Nani atakuamini eti kwa sababu eti umekapiga kamfuniko teke ndio paka amekufa? Akashindwa kumwambia. Basi akawa amemwacha yule paka pale, akamwambia naomba nimwache hapo niende nika arrange kama kuna vijana naomba niwalipe wamzike huyo paka. Basi wakawa wamemzika huyo paka. Kuanzia hapo huyo dada ndo akawa anakuja na, yani baada ya huyo paka tu kufa, dada ndo akawa anakuja ndani kwake kabisa, ndo anakuja anapiga story, anakuja anapiga story, anakuja anapiga story. Sasa siku hiyo anakwambia mtoto wake alikuwa sio mlinzi. Ghafla tu mtoto akawa analia usiku, anakuwa analia usiku, anasumbua, hanyonyi, analia usiku hivyo. Yani akiamka asubuhi, mchana anakuwa yuko sawa kabisa, lakini usiku anakuwa naye analia. Akiamka asubuhi mtoto anakuwa amechoka, amelegea, anakula, analala kutwa nzima, lakini usiku ndio shughuli hiyo ya kulia kulia kulia. Akawa anajua ni kawaida. Akamuuliza yule mama, hivi unajua shida, I mean unajua tiba yoyote ya mtoto kulia? Akawa anambia ni kawaida tu, watoto wanaliaga, mbona kawaida watoto wanaliaga usiku, kwani wewe hujui? Na yeye akakumbuka kwamba anasikiaga story kwamba watoto wanaliaga usiku kawaida. Siku moja huyu mama akawa amekuja nyumbani kwake, amekuja ndani kwake. Alivyoingia ndani, wakati amekaa kwenye kochi, yani walikuwa wamekaa, let's say wamekaa hapa na hapa kwenye ni kochi moja, lakini huyu mama amekaa huku na yule dada amekaa huku. Akageuka, yani walikuwa wanaangalia TV lakini somehow alikuwa anaongea huyu dada, huyu mama akawa anaitika tu, sio kwamba anaitika, unajua kuna ile kuitika mtu anayekusikiliza na mnaongea wote, yani akawa anaitika kama hamsikilizi. But kuna kitu tu kwenye moyo wake kikawa inamwambia geuka geuka machali. Ile anageuka hivi, anakuta yule dada kuna kitu kakishikilia mkononi, anakinenea. Unajua unaweka sijui dawa mkononi ainuie, ndio akakuta ameshikilia kitu mkononi anakinuia. Kuanzia hapo anakuambia akawa amejisikia kama ameparalyze, yani hajisikii mikono, hajisikii miguu, hasikii chochote kile, yani hawezi kuinuka, hawezi kufanya chochote, ameganda, hawezi kufanya chochote. Anakuambia yule mama aliinuka, akaenda chumbani kwake ambako ndio mtoto alikuwa amelala. Sijui unanielewa vizuri. Alivyoingia huko chumbani, akasikia mtoto analia kwa uchungu, mtoto analia kama anakata. Unajua ule uchungu ambao paka alikuwa aliolea ile siku, kile kilio ambako paka alilia siku ile, ndio akasikia mtoto amelia kilio cha uchungu, akawa anaendelea kulia, anaendelea kulia. Sasa kumbuka mwili umeparalyze, mwili hauwezi kufanya chochote, mwili hawezi kumove. Lakini anakuambia alivyokuwa anasikia mtoto wake analia, afu kumbuka mtoto wake ni mdogo, jinsi alivyokuwa analia akawa anajitahidi, yani kwenye nafsi yake akawa ameanza kukemea. Sio mtu wa maombi kama mimi, lakini anakuambia nikaanza kukemea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kakemea kakemea mpaka akajikuta tu yani amesimama kama mashine shaka, kaenda ndani, kaenda akakuta yule mama amesimama kitandani kwake, yani kapanda kitandani amesimama, afu mtoto yuko chini, kamuweka katikati ya mapaja, yani alivyosimama mapaja kayatanua hivi, mtoto yupo hapo katikati ameshika na kuambia kama kichungu, hata hakumuona nacho alichoingia nacho, sio alikuwa kajifunika, maana alikuwa kajifunika sio kakiwa kwenye kanga, akawa anakichukua kile kichungu anapitisha kwa mtoto, anamfanyia fanyia hivi, ndio mtoto analia anajinyong'ota kama anataka kufa. Anakuambia aliruka na huyo mama, sijui unanielewa. Nashukuru tu huyo mama hakumwangukia mtoto na wala hakumwangukia mtoto.
Aliruka na mama akamdondosha huko kwenye ukuta, akadondoka kishindo ti, akaanza kupigana naye, unamfanya nini mtoto wangu? Ndio majirani kusikia kelele, maana hapo nakwambia baadaye majirani wengine walikuja wakahamia, ndio watu kusikia kelele, ndio kutoka majirani kuingia, naye akamwambia ingieni, ndio kuanza kuwasimulia kilichotokea. Watu wakawa wanamwambia wewe, yule dada wa mwanzo aliokuwa hapo ndani akamwambia wewe, mimi nilikwambia huyu si tunamjua mchawi, tulikwambia usifanye, yani usiwe na mazoea naye, kwa nini umekuwa na mazoea naye? Ndio akawa sasa, unajua wenzako akaanza kumwambia usimwambie hivyo, unajua kilichotokea kimetokea, my friend, walimkunyuga kwa sababu unaenda polisi, unaenda kuambia kwamba mtu kakulogea mtoto wako. Hakuna hiyo kesi ambayo ya hospitali. Unaambiwa alipigwa, alipigwa, yani alipigwa mpaka akapigwa tena. Wakamchukua mtoto wakampeleka hospitali. Hospitali wakasema hawaoni shida yoyote, mtoto hana shida yoyote kabisa. Ikabidi wampeleke kwenye maombi, maana mtoto hapo alikuwa amelegea, ni kama anataka kufa. Yule dada wa mwanzo ambaye ndo alomwambia kwamba mama mchawi, akamwambia mimi huyu mama alishawahi kunifanyaga sana mambo ya kishirikina, nikasema mimi ni mtu wa maombi, ndio maana hanipendi, hatuongeleshani, ndio nikupeleke kanisani. Ndio yule mama kumchukua kumpeleka kanisani kwao, ndio mtoto kwenda yani alivyoingia tu mle kanisani, yule mtoto alishtuka kama amepigwa kofi. Yani I think kile kitu alichokuwa amefanyia kikawa kimetoka, mtoto akawa yuko tu kawaida, amekaa tu kawaida hivi, ameinuka, amekaza mwili, umekaza ngozi, imekaza kila kitu. Kwanza akaanza kusearch nyonyo, anatafuta nyonyo la mamake, anataka kunyonya kama kawaida. Ndio kufika kule kanisani wakamwelezea mchungaji, mchungaji akawa amemuombea, akamwambia yani wewe inabidi uwe karibu sana na Mungu, kwa sababu hata hicho kitu ambacho kilikutoa kwenye ile hiyo paralyzation ambayo alikuwekea huyo mama, una Mungu sana. Huyo mtoto angekufa na ungekuwa wewe mwenyewe zezeta, usingeweza kumfanya chochote yule mama. Sio, unanielewa vizuri? Wakaombewa hapo, wakamaliza, wakarudi nyumbani. Waliporudi nyumbani, kwa sababu walikuwa wameongozana na wapangaji wote, walikuwa wapangaji kama watano, walikuwa wameongozana, wakaenda hospitali, wakatoka wakaenda polisi, ila mlango walifunga. Kurudi nyumbani wakakuta mlango wa mama uko wazi. Kuingia ndani hakuna chochote, mama kahama, hayupo, maana sijui ni aibu, maana sijui ni nini, sijui. Wakauliza majirani, wakaambia sisi tuliona watu wamekuja wamebeba vitu wamehama, na huyo mama sisi hatukumuona, kwa hiyo hatujui. Anakuambia kuanzia siku hiyo hajawahi kumuona tena huyo mama. Lakini kuanzia siku hiyo anakuambia ni mimi mtu akiniambia tu dada kuwa makini, kabla hajamalizia nishakuwa makini. Sio, unanielewa vizuri? Hataki tena mazoea. Anakuambia siku hizi amekuwa mtu wa maombi, amekuwa mtu wa Mungu, kwa sababu kilichomponyesha mtoto wake. Na anakuambia anajua kabisa kwamba ni yule mbwa alimuulia yule paka wake, na mchungaji alimwambia kabisa kwamba yule paka wako alikuwa anamuona yule mama kwa fomu yake jinsi alivyokuwepo, alikuwa anamuona jinsi alivyo, ndio maana akawa anataka kumfanyia hivi, na ni huyo mama alimuua. My friend, kuweni makini, kuweni makini. Ukiambiwa kuwa makini, kuwa makini.